Si mtu yule?
Eh, yule mtu yule.
Mwenyekiti.
Niambie mwanangu Mbau.
Safi, shikamoo.
Marahaba, maana nikikuona wewe mwenzio leo inakuwa na wasiwasi kidogo.
Hapana mwenyekiti, leo nimekuja na taarifa njema.
Leo eh?
Ndio.
Taarifa gani hizo?
Jana ndugu yangu amekuja nyumbani.
Ndugu yako gani?
Huyu huyu Mbega.
Mbega huyu huyu?
Ndio.
Kwanza tuseme alhamdulillah bila alamina. Tushukuru kwa kweli. Ujaji wake anasemaje?
Ananiambia kwamba wakati yupo njiani anaelekea polisi, Kuna watu walimpiga wataka kumuua.
Ndio. Aha, ni akina nani? Ametaja kwa majina kweli?
Kuna wengine bado hajawafahamu, lakini alinitajia ni mmoja, Mjumbe Mjape.
Mjumbe Mjape?
Huyu si bwana Mjape huyu?
Mjape. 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 Mjumbe. Vipi ndugu yangu? Mbona huku sasa hivi asubuhi asubuhi? Sasa hivi ushaanza kulewa?
Ndugu yangu Jamali.
Asa uko wapi?
Mimi na ulevi wapi na wapi ndugu yangu?
Usi mtaro wa maji. Je, ukipita na maji?
Mimi sielewi yani.
Mjape. Uelewi vipi bwana Mjape? Wewe ni mtu wa serikali. Huwezi ukafanya vitu kama hivi bwana. Serikali sisi imetuamini. Serikali mimi wewe imetuamini. Haya mambo zako na leo usiku. Cheki na leo asubuhi asubuhi tunaletea serikali aibu. Mambo gani unayafanya bwana Mjape?
Ndugu yangu tupatupo na laumu bure. Yaani mwenyewe sielewi yani kilichonikuta.
Mimi lazima nikulaumu wenzako pombe na kunywa usiku. Wewe asubuhi asubuhi unakuja kuanguka mitaani hapa kweli?
Ndugu yangu, mimi nimejikuta tu nipo hapa ndugu yangu, sielewi kilichotokea yani.
Mjape.
Ndio.
Mjape mjumbe.
Huyu huyu Mjape.
Ha, mbona na taarifa chafu hivyo? Kwa hiyo amefikia wapi?
Yeye alivyoniambia kwa ufupi kwamba amerudi lakini amekuja kulipa kisasi.
Hapo sawa. Hata mimi niko pamoja naye kwa kulipiza kisasi. Majanga ni marefu sana. Mwache alipize kisasi. Mimi nitakuwa naye bega kwa bega kwa hili. Yaani tusimwache, na wewe ukiwemo tumuunge mkono. Tujue anafanyaje au tunafikia wapi. Au unasemaje?
Afadhali amerudi mwenyekiti.
Ndio bora tulivyomuona.
Maana tupo wawili tu.
Kila mtu anamtegemea mwenzie.
Sawa, mimi nikuache uendelee na shughuli zako nyingine.
Ndio.
Ujio wangu tu ni
Basi hamna shida, mimi nashukuru kwa hilo, kwa taarifa mzuri yani. Kwanza nimefurahi.
Sawa.
Haya, tutawasiliana baadaye.
Sawa.
Haya. Mungu akipenda.
Anachosema ni kweli.
Hizo pombe unazokunywa achana nazo mjumbe.
Ndugu yangu jamani, mbona nikosea heshima? Sasa kwa nijie lini umeniona mimi nalewa?
Sema sawa. Amka tuondoke nyumbani.
Hii hatari. Hebu nyanyuka huko bwana. Ah. Hebu funika funika bwana. Ah. Mambo gani? Wewe mjumbe mzima rafiki yangu unaanza kula mpaka unafikia tu unalala huku. Cheke kama kwenye mitaa hii aibu ndugu yangu hii.
Ndugu yangu acha kunilaumu. Una ushahidi gani kama mimi nakunywa pombe?
Sasa shida.
Wewe umeshawahi kuniona mimi nakunywa pombe?
Sasa utalalaje hapa? Utalalaje hapa?
Ah, basi natosha, basi natosha, basi natosha. Shida nini ndugu yangu?
Sherehe ndugu yangu, anajua ndugu wangu.
Mwanangu asubuhi tuondokeni kwanza. Ah.
Twende.
Hii asubuhi bwana. Hii vipi bwana ndugu yangu? Ah.
Hey, Queen na Daravu wazima?
Wazima, sijui wewe.
Wazima, sijui wewe. Safi za masiku.
Nzuri za huko.
Salama. Mnaelekea?
Ndio zetu kuzurura zurura huko.
Tunaenda huko kutembea.
Nimekuletea ni biashara.
Biashara gani tena?
Vijola.
Nishasahau. Unakuta vijola. Ndio hivi hivi tu unavyo?
Ongera. Ndio hiki cha mtu.
Hiki shilingi ngapi?
Hiki mkopo 10,000, visio na mtandio. Vilikuwa na mtandio 15,000.
Keshi.
Keshi. Keshi 7,000.
7,000. Basi nitakopa. Maana 7,000 hata sina kwa sasa hivi.
Na wewe Daravu?
Niandike.
Shoga. Mimi sina hata hela.
Unapenda kujishusha?
Yaani
Najishusha nini wakati sina hela jamani?
niandike hiki mimi.
Nataka nikudanganye hapa uanze kukabana kabana tena. Tukiona tunakimbizana.
Yaani Faiza huyu mpaka saa hizi kanigandisha hapa akasema anakuja. Mimi na kazi zangu nyingi sana za kufanya. Sasa mpaka saa hizi. Ah, mimi nitaondoka sasa. Ah. Kile jambo gani? Karibuni bwana.
Huko hamna vingine?
Ah, hiki cha mtu.
Hey, basi niandike hiki nakichukua.
Ah.
Mwandike watu wenye pesa zao.
Pesa wapi jamani?
Ah, wewe unajishusha.
Mjishusha wapi maisha yangu magumu?
Basi huo unapitia nyumbani pale kila siku buku buku buku, sawa?
Ah, sawa. Ah, kwa elimu.
Haya, tuna. Haya.
Ah.
Haya poa, msalimie shoga yangu.
Oh, vipi?
Oh, mzima.
Mzima? Ndio nini kunikalisha muda wote? Muda wote ndio kunitesa tesa tu.
Hamna, mama alinituma nipeleke hela vikoba.
Ah, niambie.
Nimekuja kukugea lile jibu lako.
Ndio niambia nini tena?
Nimekuja kukugea lile jibu lako, nimekukubalia.
My God. Asante Mungu ifanya siku ya leo kwa njema kwangu. Maana sikutegemea kabisa kama nitapata neno zuri kutoka kwako. Jibu hilo ndio nilikuwa subiria maisha yangu yote.
Sema nini? Nataka ufuate ni sheria. Ulete barua nyumbani.
Sheria gani tena? Ah, wewe usijali kabisa. Mimi swala la kukuoa ndo dhumuni langu. Na muda mwingi sana mimi nakuwaza wewe nikuoe, tuwe mke na mume, tukamilishe nusu ya dini.
Sawa kama nitakuona maana wewe nakuona. Ila ndio hivyo, fanye upate sheria ulete barua. Si masuala ya kuchezeana chezeana, maana nyinyi vijana nyinyi.
Swala hilo ndo shaka. Ningekuwa na lengo la kukuchezea nisingekufuatilia mpaka leo. Na yule nisingemwacha. Na ndio huu muda sahihi sana. Umekubali haraka, nafanya mambo haraka, nitafute mahali haraka, tufanye kila kitu kiwe sawa.
Kweli taarifa barua.
Ya.
Sawa.
Basi sawa, nashukuru Mungu. Ila sasa nini? Mimi najua sasa hivi una haraka. Ushanielewa? Kama una haraka hapa tutaongea vizuri. Kesho njoo nyumbani tuongee vizuri.
Kwako tena?
Sasa
Hapa nimetoka kuongea nini? Nikwambia ulete barua na niambia saizi nije kwako.
Yaani kuja kwangu sio kwamba kuna ndugu zangu wapo, nataka kukutambulishe.
Sawa, nitakuja.
Ah, nitafurahi sana ukija. Usizingue sasa. Usinitie aibu Faiza.
Sizingui bana.
Kumbuka hiyo ndio furaha yangu. Sasa usinitie aibu kwenye familia yangu.
Sawa, hata usijali nitakuja.
Basi sawa. Sasa mtoto wewe.
Haya bana, mimi nawahi maana sio mama kazi maneno bure.
Wewe.
Haya, bye.
Ah bwana, nakupenda sana.
Haya.
Aya. Aya. Kama kukupenda na kupenda sana, hivi kwa nini uniamini mama? Hani wangu we, malkia wangu we, na kuahidi kesho takwenda kwa mama. Baba alishosema yeye anasubiri sana akuone wewe, mke wa mwanae. Usione uvivu kusema na kusibu, usipate tabu. Eti wakujaze sumu kama na kuchita, alafu wewe unapuuzia. Basi acha wivu, wivu haufai, wambea wajibu, Simba katudai, utapata wazimu, sikuogope ukiniacha inahofia kupotea, kuchanganyikiwa, kuwa chizi, kupotea, oh, kupotea, ama kunikosa kwenye hii dunia, kupotea, uwe. Oh, yeah, lo, lo, lo. Mbega, yeah. Mbega, yeah. Mbega. Silaumiwe. Mbega. Wololo, wololo, wololo. Yeah. Asa silaumiwe. Oh. Mbega. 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 Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Yeah. Mtaa jamani, una mambo mengi sana, una ninyi maamani, kila siku afadhali tu ya jana. Huyu dada kwa umbea kakikoma za kipaji, neno si neno taongea, atahifadhi kichwani, friji lake ligandishi barafu wala juisi, chipsi kavu haziwezi bila kuongeza na chumvi. Ah, nye nye mtao jamani, sijui una nini mtao, nye mtao jamani, na ukishaingia utoki mtao, nye mtao jamani, jamani umenishinda ah,